Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ameturuhusu tukue katika nyumba yake siku ya leo. Kwa wale hawanijui kwa majina, naitwa JUSCAR. Yes, nimeokoka. Yesu ni Bwana, nampenda Yesu. Mimi ni mume wa mke mmoja na watoto wawili. Ningependa mke wangu asimame na asalimie mkutano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu amenipea kibali. Pia nashukuru kamati la wazee kwa kunipa hii muda ama hii ruhusa ya kusimama mbele zenu. Na pia naendelea kushukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo amenipea, kwa sababu si jambo la kawaida kuona mwanamuziki mchezaji wa gita anahubiri Injili. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa hiyo neema ambayo amenijalia. Amen. So siku ya leo tutajifunza ujumbe ambayo inasema asili ya Mungu kwa mwanadamu. Asili ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo nitaomba msomaji atufungulie kitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wa 16.
Andiko inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia ujumbe kwamba Mungu alimpenda ulimwengu, na tunapozungumza kwamba Mungu alipenda ulimwengu, sio kwamba alipenda hii dunia, lakini alikupenda wewe. Amen. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwa yote atakayemwaminia asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen. Ningependa nirudi hapo mwanzo, Mungu anapokuwa akiumba kila kitu tunachokiona, kinachoshangaza na kinachotisha kama milima, mabonde na wanyama. Mungu alipokuwa akiumba dunia, alikuwa tu akizungumza kwamba milima na iwe namna hii, ama maji yaende saidi na iende namna hii. Ningependa kwanza before niendelee, Kiswahili yangu ni ngumu lakini mtajitahidi kunielewa. Amen. Yeah, so Mungu alipokuwa akiumba dunia, alikuwa tu anazungumza, na nikijaribu kutafakari position yenye alikuwa nayo, alikuwa anasimama, ndio alikuwa akasema kwamba maji na iende side hii, sijue milima iende namna hii, inakuwa hivyo. Lakini utofauti ilikuwa mkubwa wakati alipofika kipindi cha kumuumba mwanadamu. Unaweza ukajiuliza kwa nini hakusema na mwanadamu na akue? Hakusema hivyo. Lakini kulikuwa na hakukuwa peke yake. Hakukuwa peke yake. Alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Amen. Inaposemekana kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni kusema kwamba wewe vyenye uko hapo, wewe ni mfano wa Mungu. Ni kama vyenye unaweza enda kufanya photocopy, inaitwa photocopy. So hiyo karatasi unaweka hapo juu na hii yenye inatoka huko chini, ukiziangalia tu vizuri zinafanana. Ndivyo wewe ulifanyika. Wewe ni mfano wa Mungu. Huwezi ukajiuliza kwamba kwa nini wakati Mungu alitengeneza mbuzi, kwa nini hakusema na tufanye mbuzi? Ama kwa nini hakuchezea matope na kaanza kutengeneza matope na akatengeneza mbuzi ama ng'ombe? Lakini alipofika kwa wakati ya kutengeneza mwanadamu, ndiposa akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atakayetawala hao wanyama na kila kitu kinachotambaa katika dunia. So hapo ndipo sasa wakati aliposema hivyo, ndipo sasa akainama chini. Juu position yenye alikuwa nayo, alikuwa anasimama akiongea. So wewe mwanadamu ndio ulisababisha Mungu akasimama akainama chini, ndipo sasa akaanza kuchezea matope ili atutengeneze sisi wanadamu. Na hiyo ni upendo mkubwa ama utofauti mkubwa yenye Mungu alikuwa ameonyesha hapo. Kwa sababu wakati alikuwa anatengeneza vitu zote alikuwa tu naongea. Na wacha nikwambie kidogo, ukiangalia wanyama wote wanapita, wote tunaangalia.
Ukiweza kuikata utakuta iko na damu ya red kama tu ya mwanadamu. Hakuna utofauti, hakuna ile yenye iko na damu ya black. So, lakini tofauti ilikuwa na ukiangalia, ukikaribia mnyama wowote utamkuta anapumua, ako na uzima. Lakini wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimpulizia pumzi ya uzima. Kwa nini hakupulizia nyama pumzi ya uzima? Hapo ndio kuna utofauti wa mwanadamu na kila kitu chochote chenye kiko katika dunia. So ndio maana sasa somo ya leo nasema asili ya Mungu kwa mwanadamu. So asili ya Mungu kwa mwanadamu ni nini? Asili ya Mungu kwa mwanadamu ni upendo. Hata ukiangalia kitabu cha Bible, kuangalia huku mwanzo hadi mwisho hadi Ufunuo, utakutana tu wanazunguka kwa upendo. Mungu anatupenda sisi. Mungu hataki uende katika maovu. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka uishi katika mapenzi yake, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Amen. Wewe ni mtu wa thamani, wewe si mtu wa kujiona kwamba sasa mimi. Hapana. Kwanza uko na utofauti mkubwa. Wakati Mungu tu alikuwa anaumba dunia, hapo ndio kunaanzia utofauti wako. Mungu alikupulizia pumzi ya uzima, sio pumzi kama hizi zingine. Yaani ni kumaanisha kila chochote kinachosambaa katika dunia, sidhani kama kina hiyo pumzi kama hiyo yako. Kuna utofauti mkubwa ambao Mungu aliweka kwako. Kwanza wakati aliongea kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, hapo kuna utofauti mkubwa. Alipokuwa akitengeneza kila chochote, hakusema hayo maneno. Alikuwa tu nasema, na Biblia inasema kwamba chochote alichokitengeneza aliona ya kwamba ni chema na ni kizuri na chenye kupendeza. Alipotengeneza miti, aliposema kwamba milima ikue, chochote chenye tunaona kwa dunia, aliona kwamba ni chema. Ilikuwa siku ya sita, ndiposa akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hiyo ni utofauti mkubwa. Kwa hiyo ninapoangalia wanadamu vyenye wanahepa kidogo Mungu, wanaingia katika mambo yao ama katika mambo ya dunia, ni wanasahau Mungu aliwaweka kwa dunia kwa nini? Wako kwa dunia kufanya nini? Watu leo wameingia katika machafuko. Watu leo wametumainia mambo za dunia. Watu leo wamekuwa, wengine wanaitwa malaya, wengine wanaitwa walevi. So hata Biblia inaendelea kutukumbusha kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa nini uendelee kuishi machafuko? Kwa nini uendelee kufanya mambo ambayo haimfurahishi Mungu? Na wewe ni mfano ya Mungu. Hiyo kitabu nitataka tena turudilie kidogo, tusome tena kidogo hapo. Hiyo hiyo shairi tu.
Nasema kwa maana
Sio hii dunia ndio alipenda, ni wewe ndio akakuchagua. Nikikumbuka siku za zamani, wakati Yesu, kabla Yesu akuje, Mungu alikuwa tu akikasirika kidogo, kama wakati wa Sodoma na Gomora, anaangamiza watu wote. Alikuwa anaangamiza yani, na jua kila mtu anajua hizo habari za Sodoma na Gomora. Na ukiangalia wakati wa Noa, watu wengi waliteketea sana. Wengi wao waliangamia, wengi walifariki. Amen. Lakini hapa Mungu anasema kwamba kwa maana Mungu alipopenda ulimwengu akaamua kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Nakumbuka kuna mtu mmoja katika Bible ambaye na yeye alifanya kazi kama hiyo ya Mungu. Ni anaitwa Abrahamu, ama mnasema Ibrahimu. Ni huyo huyo ambaye ni baba wa imani. Alifanya kazi yenye inataka kukutana na hii yenye iko kwa hii kitabu cha Yohane sura 3 mstari wa 16. Abraham alikuwa amekaa miaka mingi sana na mke wake na hajawahi kumzaa mtoto. Wakati alikaa na huyo mke wake, hadi mke wake mwenyewe akaamua kusema, sasa bwana, mbona naona ni kama hali inaendelea kuwa mbaya, si uchukue huyu kijakazi wako bwana. Na ikakuwa hivyo. Lakini kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa Mungu atampea mtoto, hata kama Miaka ilienda sana, miaka ilikuwa imekuwa mingi sana, lakini mwisho wa siku Mungu akambariki na mtoto ambaye anaitwa Isaka. Amen. Amen. Wakati Mungu alipombariki na mtoto, huyo mtoto cha kushangaza, Mungu akaambia Abrahamu, huyo mtoto namtaka. Nataka unitolee huyo mtoto. Na sio eti atakuja naye hekaluni kama vile Ana alivyokuja na mtoto Samuel akamweka madhabahuni. Sio hivyo. Ilikuwa amwangamize, amtolee kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Abrahamu cha kushangaza alitii. Huyu ni mtu wa kwanza katika Bible mwenye alitii hiyo kitu. Sijui kama wewe unaweza kuwa na mtoto wako mwenye kwanza umempata kwa miaka mingi sana. Wengine wanafanya hata 20 years na hawajapata mtoto wako kwa ndoa. Wengine wanafanya miaka 5 na kuna wale wanafika wakati wa uzee na hajapata mtoto. So imagine upate mtoto kwa ukiwa mzee, alafu Mungu akwambie tena huyu mtoto namtaka. Katika kizazi cha leo sidhani kama kuna mtu anaweza kubali hilo jambo. Lakini Abraham alikuwa mmoja mwenye alikubali hilo jambo na akachukua huyo mtoto. Hata hakuambia mke wake, alimwambia tu anaenda kumtolea Mungu sadaka, lakini hakumwambia nini kinaendelea. Na huyo mtoto alikuwa akiuliza, "Dadi, tunaenda wapi?" Abraham anamjibu, Bwana atajipatia. Amen. Na walienda walienda, na safari ilikuwa mrefu, lakini walifika mahali. Na wakati walifika huko pale penye ilibidi watolee Mungu sadaka, Abrahamu hakuvunjika moyo akisema kwamba sasa tumefika hapa, wacha turudi. Hapana. Aliendelea na safari yake na akatengeneza madhabahu. Unajua wakati wa zamani si kama leo. Ulikuwa ukitaka kutolea Mungu sadaka, labda unatafuta mwana kondoo, alafu unatengeneza madhabahu kidogo hapo, alafu naweka hiyo kondoo hapo, alafu naweka moto, hiyo inateketea. So ndivyo ilikuwa, inabidi huyo mtoto afanyike. Amen. Na Abrahamu alikuwa tayari kwa hilo jambo. Ndio maana anasema kwamba hakuna mzazi anaweza karuhusu jambo kama hilo. Amen. Hakuna mzazi katika kizazi cha leo mwenye anaweza ruhusu kusema kwamba niende na mtoto wangu, hata kama umemzaa miezi 2 tu, umefika kwa ndoa na ukashika mimba, alafu umemzaa tu kirahisi miezi 9, alafu na ufike tu useme Mungu ameniambia nichukue huyu mtoto niende nikamtolea. Hauwezi. Lakini Abrahamu alimtolea Mungu na hiyo sadaka ilikubaliwa mbele za Mungu. Amen. Wakati alifika hapo, akamweka kwa madhabahu, akamlaza hapo, na ameshamfunga kamba. Alikuwa amemfunga miguu, mikono, alafu ako na kisu kwa mkono. Anapeleka tu kisu juu namna hii, anataka kumwekelea, malaika akamtokelea tu hapo. Alafu sijui niseme bahati nzuri ama bahati mbaya, lakini najua ni bahati nzuri, kulikuwa na mwana kondoo hapo. Akamwambia chukua huyo mwana kondoo. Ndio akachukua sasa hiyo kondoo, akatoa sasa mtoto wake akamweka kando. Imagine hata huyo mtoto sijui kama alikuwa katika hali gani wakati amewekwa kwa madhabahu. Na imagine wakati walikuwa kwa njia, alikuwa akiuliza, "Dadi, tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini?" Na huyo mtoto mazingira yenye alikuwa amelelewa, alikuwa amelelewa kwa mazingira ambayo wanajua kwamba tunafaa tumtolee tu Mungu sadaka, lakini si kutoa mwanadamu ama si kutoa mtoto wangu mwenye nimejizalia mwenyewe. Yeye alikuwa anajua kwamba Mungu inafaa tumtolee mwana kondoo alafu tumweke kwa madhabahu kama venye walivyomweka tu huyo mtoto. Hivyo ndo mtoto alikuwa anajua. So alikuwa anauliza, sasa dadi, mbona sioni kondoo? Kwani kondoo iko wapi? Lakini babake anamjibu, Bwana atajipatia. Bwana atajipatia. Ndiposa wakati Mungu aliona hiyo kitu, hiyo imani, akaangalia katika dunia mzima, huyu mtu ako na imani kubwa. Amen. Huyu mtu ako na imani kubwa. Imagine wakati yenye tuseme ingefika wakati amweke huyo mtoto hapo na amchinje na huyo mtoto akufe, alafu arudi kwa nyumba, sijui angeambia mke wake aje, juu hakuenda na mke wake, mke wake alibaki nyumbani.
Ungemwambia mtoto amebaki wapi? Na hii dunia ya leo uende na mtoto alafu kuje hauna, uko peke yako, alafu mama aanze kukuuliza sasa huyu mtoto umemwacha wapi? Leo anaweza akakwambia labda umemuuza huko, wacha ujinga, labda umemuuza tu huko. Lakini neema ya Mungu, acha niseme tu neema ya Mungu, kwa sababu hata katika sheria za Bwana ukiangalia wakati Adamu alipomkosea Mungu, wakati Adamu aliasi, wakati alikula tunda, Mungu alitumia mwana kondoo, akachinja mwana kondoo, alafu akamvika hiyo ngozi ya kondoo. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba Mungu anapenda mwanadamu. Mungu anapenda mwanadamu kiasi cha ajabu. Sasa sisi wanadamu ndio tunatoka katika mapenzi ya Mungu, tunaenda katika mambo yenye inatufaa sisi, lakini haimfaidishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa pili hapo
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
hadi 3.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kingefanyika. Yaani ni kusema kwamba hizi vitu zote tunaona zilifanyika tu kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. So huyo neno, unapojiuliza huyo neno ni nani? Ni neno tu hii makaratasi ama ni nini? Ni huyo Yesu Kristo ndio neno. Bwana Yesu asifiwe. So angalia kwanza thamani ya Yesu. Hata Biblia inasema kwamba saa hii anakaa katika mkono wa kuume wa Baba. Yaani kama unaweza enda mahali kwa nyumba ya kifalme, kwa president tuseme wa Kenya, unafika hapo. Kwanza hapo kuna heshima kubwa. Juu ingie katika malango yake inabidi ukuwe umejipanga vizuri kipesa na mavazi yenye umevaa, sijui umevaa aina gani. Hutakuja tu na hizo viatu za 200 alafu uende kuona president. Haiwezekani. So angalia, hao ni wafalme wa dunia. So Yesu Kristo ni mfalme ambaye yuko zaidi ya wafalme wa dunia. Angalia na hiyo uungu yenye ako nayo, lakini aliamua kukuja duniani, ingawaje ni mkubwa zaidi. Unajua watu leo tunaangalia kama hiyo kazi ya Golgotha tunaichukulia tu kama ni kitu cha kawaida. Lakini wacha nikwambie, hiyo kazi ya Golgotha sio kitu cha kawaida. Zamani za kale, before Yesu akuje, ilikuwa mtu ukiwekwa msalabani namna hivi yenye Yesu aliwekwa kwa msalaba, ilikuwa inamaanisha umelainiwa ama umelaaniwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So angalia kama vile Yesu aliamua kuacha mbingu, akaacha mbingu. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili kukuja kutafuta ile nafsi iliyopotea. Amen. So Yesu Kristo aliamua kuacha mbingu. Hiyo ni upendo mkubwa. Hiyo ni thamani kubwa yenye inaonyesha kwamba mbingu inakuthamini. Hata kama leo hii tumeingia katika mambo zetu. Leo hii mwanadamu hataki tena kuongozwa na Roho Mtakatifu, unataka tu ujiongoze mwenyewe. Lakini wacha nikwambie, usitake ujiongoze. Kuna yule anafikiria kwa ajili ya maisha yako before wewe ufikirie. Before ukuwe na mawazo fulani, kuna yule anafikiria kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu Kristo akaamua kuacha mbingu akakuja duniani. Hiyo ni upendo mkubwa. Na hiyo thamani yake yenye ako nayo, unajua anaheshimika sana. Anaheshimika sana, lakini aliamua kuacha mbingu. Wacha nikwambie, before Yesu akuje kwanza, huko mbinguni kulikuwa na meeting ikafanyika. Sasa ni nani ataenda kwa dunia? Kuna malaika wa nguvu, Mikaeli, Gabriel na wengine. Kuna malaika wa vita.
Mwenye akifika tu hapa kwa dunia, wakimwambia tu uende uharibu tu hii pipeline, sijui kama hata dakika 10 inaweza fika na imeisha yote. Lakini mbingu kulikuwa na kimya siku ile. Kimya. Kulikuwa kimya kubwa sana. Ndiposa Yesu Kristo akajitolea. Ingawaje aliona kikombe cha mateso, juu aliona anakuja kuteswa. Imagine we mwenyewe tuseme ujizalie mtoto wako na ujue huyu ni wangu, hataenda mahali kama sijamuongoza. Alafu huyo mtoto mwenye umejizalia mwenyewe ndio mwenye anaunda shauri ya kusema anataka kukumaliza. Angalia hilo jambo. So sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu, na ni sisi ndio tulifanya miti ya kusema tunataka kumumaliza Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni Baba, yeye ndo alituweka katika dunia, kwa ajili yake ndio maana tuko katika dunia. Lakini Yesu Kristo huko mbinguni akaangalia mateso yenye atakuja kuona hapa, akaona ni mengi sana, akaona ni makubwa. Lakini pamoja na hayo yote hakuvunjika moyo, akaamua kukuja. Unajua angekuja tu Mungu amwachilie tu na ashuke tu akiwa mwanadamu mwenye ako na kama na 25 ama 35, labda watu wangeshangaa, wanajiuliza kwani hii ni nini? Wengi wao wangeogopa na wengi wao wangekimbia. Lakini alishuka kwa hali ya kujinyenyekeza. Hiyo hali yenye tena Mungu alifanya hapo mwanzo alipokuwa akimuumba mwanadamu. Mungu hakusimama anapotengeneza mwanadamu. Aliinama, akaguza matope. Hiyo ni hali ya kujinyenyekeza, ya kushuka. Mungu mwenyewe mwenye alikuumba akashuka. Nadhani ukiona mtoto wako akichezea matope utamwambia wewe, wachana na hiyo, ni uchafu. Sasa Mungu akashuka chini, akainamisha mgongo wake. Kuna sehemu mbili katika Bible mahali penye Mungu aliinama. Kuna hiyo wakati alipokuwa akiumba mwanadamu. Kuna hiyo wakati wa Musa, wakati Musa alitaka amuone Mungu, lakini Mungu alikuwa anamwambia huwezi kuniona. Lakini Biblia inasema kwamba alimuona tu mgongo, hakumuona akiwa amesimama. So Mungu mwenyewe akashuka chini akatengeneza mwanadamu. Hiyo ndio hali yenye Yesu Kristo pia alionyesha wakati alipokuja kumwokoa mwanadamu. Hiyo hiyo hali yenye Mungu alionyesha hapo mwanzo. Akaamua kushuka, akajifanya kuwa mtoto mdogo. Alikuwa na uwezo wa kukuja duniani, ama anaongea tu hapa juu na sauti inasikika huku, ama anasema tu kila mwenye anafanya mabaya kesho hataamka, na ingekuwa hivyo. Juu ukiangalia wakati ya Noa, Mungu aliambia Noa, jenga safina kwa sababu nitaangamiza dunia. Unajua wakati wa zamani Mungu alikuwa tu akiamua jambo na linafanyika. Nataka kuangamiza dunia na inaangamia. Wakati wa Sodoma, angalia na wakati wana wa Israeli walikuwa katika jangwa, walikuwa wakienda katika mji wa Kanani. Ilifika wakati wana wa Israeli wakashikwa na manunguniko. Wakati walishikwa na manunguniko, unajua Mungu hapendi manunguniko. Mungu hapendi manunguniko. Hata ukikosa 200 huna chakula, usinungunikie Mungu. Hata ukikosa mavazi, usinungunikie Mungu. Mungu hataki manunguniko. Wana wa Israeli walishikwa na manunguniko. Unajua kitu kilifanyika hapo? Mungu alikuwa anafungua tu udongo namna hii na watu wanazama hapo. Watu wanazama. Na hapo wala hiyo shida Mungu ameangalia, wanadamu kwani nifanye nini? Najaribu hiki wapi hakiendi poa. Najaribu kitu kingine hakiendi salama. So haya Mungu anajiuliza maswali kwa ajili yako. So ndio maana hapa wakati alituma Yesu Kristo, hakumtuma kwa kusema wacha nikusukume tu haraka duniani.
Alikuja polepole, alishuka akawa mtoto mdogo, akazaliwa kama sisi, akavaa hii mwili yenye inaweza sikia njaa. Unajua mwili yenye Yesu Kristo ako nayo si mwili kama hii kwa leo, lakini hiyo mwili yenye alivaa alipokuja duniani ilikuwa ni hii yenye ukimkokota namna hii ama ukimvuruta atasikia unamuumiza, ataumia. Ilikuwa ni mwili ya kawaida kama hii. Ndio maana siku moja alikuwa amefunga siku 40. Ya, inaitwa 40. Lakini shetani akamjaribu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ugeuze hili jiwe liwe mkate. Na alikuwa ameshika jiwe namna hii. Lakini Yesu Kristo, kwa sababu si mtu wa kawaida, hata kama alikuwa amevaa hii mwili, lakini sio wa kawaida, alimjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana. Amen. Jiulize kama Yesu angesema kwamba vyenye umenipa hata hiyo ni mawazo poa. By the way, wacha nichukue hii nini niifanye ikuwe mkate. Sijui kungeenda aje. Sijui Mungu angemkasirikia. Lakini Yesu Kristo alisema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Shetani hakumwachilia, aliendelea kumsumbua. Na ni kweli Yesu Kristo alikuwa amehisi njaa, na alikuwa na uwezo na alikuwa na mamlaka ya kuongea na hiyo jiwe na ikawa mkate. Sio eti hakukuwa, alikuwa ameshindwa ndio maana akasema nimeshindwa, wacha nimjibu hivi. Hakukuwa ameshindwa, alikuwa na uwezo, kwa sababu hata kama alikuwa katika dunia, lakini alikuwa na uungu ndani yake. Alikuwa na uungu ndani yake yenye haikueleweka na wanadamu. Sio kila mwanadamu wa kawaida ndio alielewa kwamba Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu mkubwa sana. Hata sinamuita mtu, sifai kumuita mtu. Alikuwa ni, acha niseme, kiumbe cha ajabu. Alikuwa na uungu ndani yake, hata kama alikuwa amevaa hii mwili. Na hiyo yote alifanya hiyo inaitwa ni, acha niseme kama political, mtaelewa. Yaani alifanya hivyo ili kwamba kukuja kutafuta wewe. Kukuja kutafuta wewe ambaye ulikuwa upotee. Na wacha nikwambie, hata kama tunakalia neema siku ya leo, neema haimaanishi kwamba kwa sababu tuko katika neema ndio tuzidi kutenda dhambi. Hapana. Hiyo sio maana ya neema. Kwanza neema inabidi kwamba uzidi kujitakasa kila siku, kwa sababu hujui muda ama wakati yenye Yesu Kristo anaweza karudi. Unajua kuna wengi wao wanasema, tangu tulizaliwa tunasikiaga tu atakuja, na mbona hajawahi kuja? Ya ni kweli, hata mimi nilipokuwa mtoto mdogo hivi tulikuwa tukisikia eti Yesu anakuja hadi leo. Wacha nikwambie, ni kweli anakuja, na hujui wakati ama hujui muda. Na kuna wale anawakujia, kuna wale ameshawakujia. Saa hii ukiondoka katika dunia na ufariki, utaishi tena? Yeah, umeingia katika hali nyingine. So wewe unasubiri tu hiyo hukumu ya mwisho. Inabidi kujiuliza, maisha yangu nikikufa saa hii nitaenda wapi? Nitaingia jehanamu? Kwa sababu kuna vitu mbili tu katika dunia. Hata Biblia inasema usiwe moto wala si baridi. Chagua tu position moja. Kama uko kwa Yesu, kaa kwa Yesu. Kama uko kwa shetani, ningekushauri utoke huko. Sitakwambia ukae kwa shetani. Kama uko kwa Yesu, baki kwa Yesu. Na kama unajishekia ndani yako unasema kwamba ni kama kuna vitu fulani nafanya ambazo hazimpendeze Mungu, wachana na hizo vitu. Wachana na hizo vitu. Angalia tu kwanza hii thamani ya huyu Yesu Kristo. Unajua Wakristo wa leo tumezoea maandiko. Kama vile hiyo andiko yenye tumesoma, ile Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Ukiuliza hata mtoto mdogo anajua hiyo andiko. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Sasa watu wamezoea tu maandiko.
Lakini wacha nikuambie, msingi mkubwa ya Bible ni hiyo andiko. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana. Ni kaandiko kadogo tu, ni kadogo tu na ni kafupi. Lakini wengi wao tumeingia tu kusema mimi nikiwa bishop sasa easy, sifai kufundisha mafundisho kama haya. Hapana. Hiyo ndo msingi mkubwa ambapo sasa hivi ukikutana na mtu kwa barabara ukianza kumwambia Yesu alitoka mbinguni kwa ajili yako, aliamua kuvaa mwili kwa ajili yako, alikuwa ni Mungu mzima, lakini hakuona ile utukufu yenye ako nayo katika mbingu. Ni kama vile unaweza ona mfalme akuje asimame hapa na aanze kuhubiri Injili. Nadhani kila mtu atasema hii mafundisho inabidi tukae tusikilize vizuri, kwa sababu huyu labda baada ya hapa atatugawania pesa. So Yesu Kristo ni mfalme zaidi ya wafalme wa duniani. Ni mfalme tofauti na vile hata venye unafikiria. Najua kuna vile unamweka katika kiwango fulani, lakini wacha nikuambie kiwango cha Yesu Kristo katika uungu wake ni tofauti na vile unafikiria. Ni mfalme zaidi, hata mimi vyenye nafikiria inapita zaidi. Kwa sababu hata vyenye tunaangalia wakati Yesu Kristo alisema kwamba naenda kuandalia makao. Hii dunia ilitengenezwa kwa wiki moja tu, hata haikufika wiki moja. Na hii dunia iko na vitu mingi zenye zinatisha, zinashangaza. Ukienda huku kushoto, ukiangalia kuume, ama ukiangalia tu juu, ukisimama tu hapo nje, uangalie tu juu, na hizo vitu zimetengenezwa kwa wiki moja, hata haikufika. Mwanadamu ndo alitengenezwa siku ya sita.